Ndoa ya Aziz Ki ni kama imeamsha penzi la Diamond Platnumz. Okay, wait. Mimi ni mtu safi aka mtu poa na hii ni Fun Facts. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna video zimekuwa zikisambazwa sana huko Instagram, huko YouTube na pengine kwenye mitandao mingine yote ya kijamii kule TikTok na mitandao mingine kama Facebook. Sasa story ni kwamba Diamond Platnumz baada ya kuona Hamisa Mobetto amefunga ndoa na Aziz Ki, ni kama kuna kitu ambacho kimeanza kuibuka upya. Yaani penzi lao na Zuchu ni kama sasa limeanza upya, ni kama wanakomoana hivi, ni kama wanamuonyesha Aziz Ki kwamba bana hujatuzidi kitu. Katika usiku wa party ya Jux, Diamond Platnumz alionekana akiwa na Zuchu ambaye ni mpenzi wake wa muda mrefu, akiwa katika lebo ya WCB Wasafi Baby Classic ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Sasa ni kwamba katika usiku huo bana walionyesha mahaba mazito sana, wakicheza pamoja, wakikumbatiana, yani walikuwa wakilisakata lumba pamoja, utafikiri sasa ndo wamekutana kwa mara ya kwanza. Si hivyo tu, lakini pia hata wakati wanaingia waliingia pamoja na mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli wakati ambapo walikuwa wakiingia, yani waliingia kama watu ambao ndo penzi jipya. Nikisema hivi wale wataalamu wa penzi jipya wananielewa, lakini kwa wale wageni wa jiji hili hamwezi mkalielewa. Sasa watu tumebaki tunajiuliza, najua pia wewe mwenyewe swali hili utajiuliza kwamba mbona kabla Aziz Ki na Hamisa Mobetto hawajafunga ndoa wala hawajaonyesha kwamba wako katika mahusiano waziwazi, Diamond na Zuchu ni kama vile haya mambo hayakuwepo do. Sinajua tena ama ndo kama kawivu fulani kameanza kuonekana. Kwa hiyo mwamba anataka kuonyesha kwamba wakati nyie amefunga ndoa na kisha bwana harusi kuelekea kule Kigoma na kukuacha peke yako, sisi basi usiku huu ambao wewe umeachwa peke yako, sisi tuko tuna vinjali na kuserebuka huku kwa Jux. Ninajiuliza tu, si kwamba ninasema ndivyo ilivyo. Najiuliza tu kwamba mwamba anataka kumwonyesha Hamisa kwamba kama mume wako amekuoa na kisha kukutelekeza na kuelekea kule Kigoma kwa ajili ya mechi, mimi niko na mpenzi wangu tuko tunaselebuka. Ni kama vile wanarushana vijembe wawili hawa, mtu na ex wake, lakini ni katika namna fulani ya kisaikolojia, yani psychologically tu unaelewa kwamba mbona kama vile kuna kitu hakiko sawa, hawana wanakomoana ni nini? Niandikie hapo kwenye comment niambie kwa hiki ambacho naona kina happen kati ya Hamisa na Aziz Ki, na then hiki ambacho kina happen huku upande wa pili kwa Diamond Platnumz na Zuchu. Unadhani hii itakuwa ni nomo ama kuna kukomoana ndani yake? Wewe niandikie hapo kwenye comment na mimi nitapita nayo kuisoma kwa wakati mwingine.